Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna nnasa idha ra'au lmunkara, hakika ya watu wakiona maasi na dhulma zinatendeka, falam yughayiruhu, watu ikawa hawakuziondosha, angalau kuzisemea hii dhulma isifanyike. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, au shaka mahala hapo inakaribia, si mbali tena, ni uhakika, an yaummahumullahu biiqabihi, kwamba watu wote hao, mashehe wao, maamuma wao, watu wa dunia wao wote, Mwenyezi Mungu atawaeneza kwa adhabu na balaa zake. Maadamu maovu yanaonekana, yanajulikana, watu wakanyamaza kimya, wakakosa kuyasemea maovu hayo. Lakini unapokwenda kusemea, ujiandae kama alivyoambiwa Bwana Mtume. Sawa, ameambiwa nini? Kum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujiza fahajur wala tamnun tastakthir walirabbika. Kuna yatakayokufika ukisimama katika hilo, uwe na subra, ima utakuwa hai au utaozea kama alivyokufa al-Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amekufa jela. Ushafahamu eh? Amekufa jela kwa sababu tu ya kwenda kinyume na mawazo ya wafalme, kafia jela. Sasa ukifia jela afadhali eh? Tayib, anatuelekeza Mola wetu, aya zinaendelea, illa qalilan, isipokuwa wachache waliofanya kazi hiyo, mimman anjaina minhum, katika wale ambao tumewaokoa eh? Wattabaa alladhina dhalamu, wale madhalimu wakafuata ma utrifu fihi, wakafuata neema walizoneemeshwa, wakawa mawaidha hawasikii, makatazo hawasikii, hawajali, wakawa wanaishi na neema alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattabaa alladhina dhalamu, madhalimu wakafuata ma utrifu fihi, zile neema walizoneemeshwa. Ay wattabaa ulaika dhalama shahawatihim, wakafuata matamanio yao. Wama nuimu bihi, na zile neema walizoneemeshwa ndio wakashughulika na starehe za dunia. Minal ishtighali bilmali walladhati, kutokana na kushughulika kwa mali na mambo ya starehe. Wa atharuha, wakazifadhilisha neema hizo, wakayafadhilisha maisha hayo, wakayaona bora maisha hayo ala al-akhira, kuliko kuiangaikia na kuipigania akhira eh? Sawa. Bal tuhibbuna al-ajila watadharuna, ndio eh? Watadharuna waraahum yauman thaqila, watu kila mmoja amekodoa macho kuiangalia dunia, lini itasogea kwangu? Vipi na mimi nitapata nafasi? Vipi na mimi nitaishi sana? Wote wameiangalia dunia. Allah anasema wayadharuna waraahum, wanaiweka nyuma yao kuishughulikia, hawaipi nafasi wala hawajali. Kuna siku Mungu aliyotuumba anaiita yauman thaqila, Anaiita kuna siku nzito, watu hawana habari nayo hiyo, wanafanya lolote lile kwa ajili ya dunia yao. Wayadharuna waraahum yauman thaqila. Sawa, subhanallah. Wattabaa alladhina dhalamu ma utirifu fihi, na Mungu anasema wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutra fiha fafasaku fiha fahaqqa alaiha alqawlu tadmira. Mungu akisha kuona hii mijitu kumbe haitaki akhera, anaipururia akaipa kila inachotaka, ikafanya kila inalolitaka. Baadaye Mungu akawazoa, akenda kuwakung'uta katika Jahannam. Sawa. Tayib. Wattabaa alladhina dhalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Sababu kubwa walikuwa watu waovu, walikuwa watu wabaya. Ay wakanu qauman musirrina ala alijrami, walikuwa hawarudi nyuma katika maasi. Leo mtu anafanya mabaya, kesho anaongeza yale mabaya, kesho kutwa kukicha anaongeza kuliko yale ya leo. Wakanu musirrina ala alijram, walikuwa wanaendelea na kusonga mbele katika maovu. Tumefahamiana? Tayib. Illa qalilan mimman anjayna minhum wattabaa alladhina dhalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimina. Allah anasema wama kana rabbuka, hakuwa mola wako, ayuhal mukhatab, ayuhal mu'min, hakuwa mola wako sawa, liyuhlika alqura, awe tu mwenye kukurupuka na kuiangamiza nchi, wa ahaluha muslihin, hali ya kuwa watu wa nchi hiyo wanafanya matendo mema. Mola wako hana sifa ya dhulma. Ukisikia kuna nchi iliangamizwa ni kwa sababu watu wa nchi hiyo walikuwa wanastahiki kuangamizwa. Sawa, anakutoa wasiwasi, anasema wama kana rabbuka, kana ya istimrari kwa upande wa Allah, Hata siku moja, hata wakati mmoja, hata mwaka mmoja, hawi Mwenyezi Mungu Mola wako liyuhlika alqura, mwenye kuiangamiza nchi, sawa, bidhulmin, kwa sababu tu ameamua kuwachukia, ameamua tu hawapendi, ameamua tu hawa nimewaumba wenyewe nitawaangamiza. Hafanyi hivyo. Wa ahaluha muslihin, hali ya kuwa watu wa nchi hiyo wanafanya matendo mema, wanayaepuka makatazo ya Allah. Mungu hawezi kuwaangamiza watu wa taifa hilo, wala Mungu hawezi kuwaangamiza watu wa familia hiyo. Ai majarati adatullahi, haijapatapo kupita kawaida ya Allah mtukufu, an yuhlika alqura dhulman, kuiangamiza nchi yoyote kwa dhulma. Mungu hakuwa hivyo. Sawa. Tayib, aya zinaendelea. Walau shaa rabbuka, kama Mola wako angelitaka kwa kutumia uwezo wake, kwa kutumia nguvu zake, lajaala nnasa ummatan wahida, watu wote wangelikuwa kitu kimoja katika twaa ya Mwenyezi Mungu, lakini twaa hiyo ingelikuwa ya ikrah, ya kulazimishwa, isingelikuwa ya khiari, na Mungu hataki twaa ya ikrahi. Sawa, kama hiyo munayoita sijui demokrasi, Mwenyezi Mungu ndio nambari 1 kwa hiyo mnayoita demokrasi. Maana Mungu katoa uhuru, pamoja na kwamba katuumba yeye, pamoja na kwamba anaturuzuku yeye, pamoja na kwamba dhamana ya uhai wetu uko kwake yeye, kila kitu chetu, lakini akatwambia nimeleta dini, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Simlazimishi mtu kuwa Muislamu, isipokuwa wala yarda liibadihi alkufra. Yeye Mungu haridhiki katika waja wake kuwa makafiri, lakini hamtenzi nguvu mtu lazima uwe Muislamu, hasha wakalla. Angelitaka hivyo hakuna hata mmoja angelikuwa kafiri. Tumefahamiana? Mola wetu anasema walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, ay law shaa Allahu laja'ala an-nasa kullahum, angeliwafanya watu wote mu'minina muhtadina ala millati lislam, walakinahu, lakini yeye Allah lam yaf'al dhalika, hakufanya hivyo Allah lilhikma. Wengelikuja kutokea watovu wa adabu, wangelisema mimi kama sikubenwa nisingeukubali Uislamu mio. Ushafahamu eh? Mungu hataki hivyo, lakini wengetokea watovu wa adabu, sawa, wasingelidhika na huo Uislamu wa kulazimishwa, wangelisema hayo maneno. Kwa hivyo Mungu katoa uhuru, chagua unataka nini. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, si ndio? Alafu akaweka wazi, inna atadna lilkafirina salasila wa aghlala wa saira. Alafu akasema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha. Chagua unataka nini. Ushafahamu eh? Tayib, angeliwafanya wote kuwa umma mmoja. Wala yazaluna, Allah tabaraka wa taala anasema kwa kuwa hakutaka kutumia nguvu, hawataacha kuwa wanadamu mukhtalifina, wenye kutofautiana, illa man rahima rabbuka, isipokuwa wale aliowarehemu Mola wako wakaingia katika tauhidi ya Allah, hao hawana tatizo hao eh? Lakini watu hawataacha kutofautiana. Hawataacha kutofautiana katika vipato, hatoacha kutofautiana katika rangi, hawatoacha kutofautiana katika maumbile, hawatoacha kutofautiana katika umaarufu, hawatoacha kutofautiana katika vyeo. Ili ni suala la kimaumbile, watu wetu hawawezi kuwa katika daraja moja eh? Wafadhala ba'dakum ala ba'dhin liyattakhidhu ba'dakum ba'dhan sukhuriya. Mungu anasema amewatofautisha, wengine wakawa wako pale, wengine wakawa wanakula mara mbili, wengine wakawa wanakula mara moja. Kwa nini? Liyattakhidha ba'dukum ba'dhan sukhuriya, lazima mupate kutumana. Ushafahamu eh? Isingelikuwepo gari ya maji taka, nani aje kuzoa makutu nyumbani kwako? Lakini ukiwaona wenyewe wanazoa hawana hata tabu eh? Kama kwamba wako ofisini vile, ushafahamu, hawana shida yoyote. Wewe kulishika lile pila unaona tabu, lakini mwenzetu analishika lile anavuta tu pa, wala hakuna tabu yoyote. Liyattakhidha ba'dukum ba'dhan sukhuria. Sawa. Wala yazaluna, Allah anasema hawataacha kuwa Allah viumbe aliyowaumba mukhtalifina, wakitofautiana, illa man rahima rabbuka, ay wala yazaluna mukhtalifina ala adyani shatta, watu watatofautiana katika dini tofauti tofauti, wa milali mutaaddida, na mila tofauti tofauti, ma baina yahudiyin wa nasraniyin Wa majusiyin, watatofautiana watu hivyo. Illa nasan, isipokuwa watu hadahumullah, ambao Mungu amewapa hidaya min fadlihi, wa hum ahlul haqi, na hawa ni ahlul haqi. Wadhalika khalaqahum, hili neno wadhalika khalaqahum, wanawazuoni wana ikhtilafu. Wadhalika khalaqahum, Mungu amewaumba watu watofautiane, au wadhalika khalaqahum, hawa aliowarehemu Mwenyezi Mungu, Mungu amewaumbia hizo rehma zake. Kuna tofauti baina ya wanawazuoni kuirejesha wadhalika ismu ishara, tunairejea katika ikhtilafu, au ismul ishara tunairejea katika rehma za Allah. Tumefahamiana eh? Tayib, wadhalika khalaqahum, allamu lamu alaqiba, anasema hiyo wadhalika, hiyo lika hiyo wadhalika au walidhalika, na kwa ajili ya hilo khalaqahum, allamu lamu alaqiba, ay khalaqahum, Mungu amewaumba, litakuna alaqibatu, ili upate kuwa ule mwisho, ikhtilafahum, kule kutofautiana kwao, ma baina shaqiyin wa saidin, baina ya huyu mtu mkorofi na huyu mwingine mtaabadi. Qala al-Qurtubi al-maana waliikhtilafi bishaqai wa saadati khalaqahum, amewaumba Mungu, wengine watakuwa mashaqii, wengine watakuwa watu wema. Hiyo ni tafsiri ya Qurtubi kama ilivyokuja katika Suratu Shura. Allah tabaraka wa taala anasema, wakadhalika auhaina ilaika, kama hivyo tulivyokusimulia Muhammad, ndiyo tukakufunulia wahai juu lako, Qur'anan arabia, tukakuletea kisomo cha Qur'ani kinachosomwa kwa lugha ya Kiarabu. Litundhira ummal qura, kazi ianze hapa nyumbani, mama wa miji yote Maka, kazi ya dawa uanzie nayo katika mji huu. Litundhira ummal qura, upate kuwahofisha watu wanaokaa katika mama wa miji yote, katika mama wa nchi zote, wa man haulaha, kadhalika uwahofishe watu wanaokaa pembeni mwa huu mji mama katika miji ya dunia. Watundhira yaumal jam'i, alafu uwahofishe watu kuna siku ya mkutano mkuu. Kama unaambiwa kuna mkutano mkuu hapa duniani, huo sio ule uhakika, lakini uko mkutano mkuu. Atakutana dhalim na madhulum, aliyedhulumu na aliyedhulumiwa. Hata ikiwa mbuzi aliyo na pembe atakutana na aliyekuwa hana pembe, ambaye akimgonga gonga hapa duniani akimuonea kwa sababu hana pembe. Watakutana katika mkutano mkuu. Yauma la yanfa'u malun wala banun, yauma yafirru almar'u min akhihi, yauma tubla sarairu. Hiyo ni siku ya aina yake, ndiyo yaumal jam'i.